Mimi siwezi tairi. Siwezi tairi. Kulingana na vile mimi najua nimesimama na dini yangu, mimi siwezi tairi.
Nakuuliza Victor, umewahi onja mwanamke mwenye ametairi?
Niulize. Yeah.
Madam, zawadi ndio hii. Hii ni yako. Mwenye anaona.
Hii siwezi tairi mimi.
Umeitupa?
Hii kama ndio zawadi umeniletea after 3 years, babe, unaniletea hii kitu na tulikuwa tumemaliza hii maneno, mimi si tairi.
Kama unatupa unatupa.
Unaona venye umeitoa kwa mikono ukatupa chini? Ushamaliza. Na tushamalizana.
So venye ametupa hii?
Hiyo ndio pete.
Eh?
Hiyo ndio pete.
Hii ndio ilikuwa pete.
Eh.
Makasi ndio pete.
Eh.
Mi siko poa tu. Mi mambo kwangu imekuwa ngumu. Hiyo siku nilitoka hapo nikaenda kwetu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikafukuzwa. Walinifukuza akiwa na Rosie sister yangu. Wakaachwa hapo. Mimi nikaenda kulala kwa majirani.
Unajua kuna kitu rahisi hapa. Mbona hataki mambo ya kutairiwa? Mbona hataki?
Kutairi ni yako. Mimi sitatairi. Siwezi.
Okay, kama anataka kuwa wangu sakatwe na hiyo story iishe. Na kuja uwe bibi wa pili.
Hello hello guys, karibuni tena Vic TV. Na kabla tuende kwa business of the day watu wangu, ningependa kuomba favor kama kawaida watu wangu. Ningependa mlike, mshare na msubscribe. Najua mmesha like so far, nashukuru for the support mmenipatia so far. Bila nyinyi najua singefika penye nimefika sahii. Na nataka muendelee na hiyo spirit watu wangu. Na mliona kitu ilifanyika watu wangu airport. That is why tuko hapa bado tunaendelea na hiyo maneno ya airport. Haikuwa kitu mzuri na hata nyinyi najua haikuwa kitu poa kwenyu kwa sababu kulingana zile simu mmenipigia, hizo comments najua hamkufurahia. Na tumesema tukuje hapa hivi tuendeleze maneno tujue ni kwa nini vitu kama hizo zinafanyika. Na hii world tuko in a modern world, unasikia vitu kama hizo bado zinafanyika. That is why leo niko na Steph hapa hivi na sijui nitamuita bwanake ama ni nani, but tutajua tu.
Ni Dani.
Tutajua tu. Tutajua tu. Wacha tuongee nao tusikie mambo iko aje, alafu tujue from there venye mambo itakuwa. Acha nianze na Steph. Mambo Steph?
Mi siko poa tu.
Uko poa?
Hata.
Since airport unasikia bado
Bado mimi sijakuwa na amani. Nimekuwa nikihangaika hapa na pale. Hiyo siku
kidogo tu kabla tuendelee hapo hivyo, acha nisikie hata venye bwana Dan hapa ako. Niaje Dan?
Niko poa. Nashukuru.
Uko poa?
Niko poa. Sina neno mimi.
Umesikia Steph amesema yeye uko sawa. Uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa, naendelea vizuri. Sioni mambo makubwa hapo.
Mambo yapo tuja ku affect in any way.
Sa kama ni ukweli alishajua. Ashaona ukweli. Na bado anaona ukweli nyingine. Yeah.
So Steph mami, umeniambia ni kam bado nataka closure. Na ngoja sasa, the last time Dan ndiye aliniita airport, but saa hii wewe ndio umeniita hapa juu nataka closure.
Yeah.
Na ilibidi hata mimi nikuje, na umeniambia uko poa mami. Unaweza nielezea venye mambo imekuwa since tutoke airport, progress yako hata, Unaweza nielezea tu kidogo?
Victor, mi mambo kwangu imekuwa ngumu. Hiyo siku nilitoka hapo nikaenda kwetu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikafukuzwa.
Nyumbani wapi? Nyumbani ushago?
Nyumbani kwetu na huyu mzee
Ati alikufanya nini?
alinifukuza na sister yangu.
Dan.
Yes.
Ilikuwa that serious?
Makasi zalitupa. Maana yake sasa ilishia hapo. Makasi alitupa.
Sasa ilikuwa ni lazima umfukuze na wewe ndio uliniambia nikamreceive na ulikuwa unaona amechoka, hiyo safari yote amepitia, Je, Jet lag.
Wajua, kwa hii safari kuna maisha na kuna vitu mtu huangalia. Yeah. Hivyo tu ndio kuko. Na mi sioni kama kuna kitu yenye itakuja inamuaffect sana. Hakuna kitu inamuaffect sana kwa sababu ukweli yeye anaijua vizuri. Kulingana na mara ya kwanza venye nilikueleza Mr. Vicky, wakati mtu anakupenda, ukimwambia kitu atakuelewa na mtaongea, na mkishaongea mna solve hiyo kitu inaisha. Lakini yeye alikataa kunisikiza, maana yake hanipendi.
So mami, unasema walikufukuza wakuwa na sister yako?
Yes. Walinifukuza akiwa na Rosie sister yangu. Wakaachwa hapo. Mimi nikaenda kulala kwa majirani.
Kwa majirani na hiyo uchovu yote?
Yes.
Na wakikufukuza ulisema mko na mtoto ako 6 years.
Kuna mtoto.
Huyu mtoto wako wa 6 years alikuwa wapi akifukuzwa?
Mimi hata sikupewa nafasi ya kuingia kwa nyumba, kwa hivyo hata sijui mimi.
Haujaona mtoto?
Sikumuona mimi. Sikupewa nafasi ya kuingia kwa nyumba yetu.
Dan,
Yes.
Unafanya vizuri kweli?
Alikuja na makelele. Mi sipendi kelele.
Makelele gani? Mimi sikupiga makelele. We unaniwekelea kwa nini? Kama unipendi si uache tu nikae na amani. Unasema ni makelele gani? Mimi hata mwenyewe ukiniangalia hivi, nimewahi kupigia kelele kweli?
Ulipiga kelele hiyo siku ikabidi nisikubaliane na wewe kuingia. Ilibidi nisikubaliane na wewe kuingia. Alafu hizo vurugu zenye alikuja nazo, si za kwangu. Mimi si hivyo.
But
Mimi ni ule mtu wa culture. Na sitoki hapo. Niko kwa hiyo culture mbaya sana.
So umesema mwanamke anafaa ku bend down to you.
Yeah.
Kama hizi bend down kwako.
Period. Yeah.
Na sasa do you think ni right maybe si mko na mtoto wa 6 years?
Yeah, tuko na mtoto wa 6 years. Yeah.
Na nani? Steph hapa anasema hakuona hata mtoto, huku mwalao hata aone mtoto hiyo siku ulimfukuza. Si ungemkubali hata aone mtoto after hizo miaka zote?
Hakuwa in peace. Hakuja na peace. Ningejua acha nataka kumhamu mtoto. Though ni wetu, lakini kulingana venye alikuja na hizo hali zake, mimi nikaona hapana, mtoto wangu lazima awe safe. Na mtoto ametuzoea sisi.
Na Steph mami.
Yeah.
Acha tu unajua saa lazima tu ni kutivyo sababu naweza feel hata najua hata watu wana watch wana feel kitu na go through si rahisi. Si ati na kudefend, but I think the whole world imeona.
Yeah.
Na umeongea na maybe hata your mother tena after hii story, maybe sijui kama unaongea na mama yake ama watu wao, kuna mtu wote unajua?
Mimi niliongeanga na mamangu nikamwelezea venye nimefanyiwa na venye niliona kama mambo inaenda. Cause naona ni kama hao watu washakuwa bibi na bwana.
Unaona ni kama washakuwa bibi na bwana.
Yeah, naona hivyo.
Sasa
Si ulisikia kule airport vile walisema? Yeah, hao watu ni kama bibi na bwana.
Unasikia venye nani anasema, Dhul kumetuambia ati inaweza kuwa bibi na bwana nini. Ulisema huyo ndio sasa unatambua.
Yeye ndiye natambua. Yeye sasa ndiye wa kwanza.
Na auoni after hiyo kitu unafanyia Madam Steph hapa hivi, after hiyo effort yote ameweka kwako. By the way, Steph, ulikuwa umeniambia nini na ulikuwa umewafanyia?
Acha nikuambie Victor.
Niambie.
Mimi kama ni kusupport hawa watu, nimewasupport 100%. Nimekuwa nikifanya kila kitu. Nyumba nalipa, chakula nanunua, mtoto nasomesha. Hata kama mtoto anapelekwa out natuma pesa. Mimi nimewasupport yenye naweza. So mimi hata nimeshangaa venye nimewapata. Kumbe hii pesa yangu ilikuwa inafanya mambo mpaka wanafanya ingine.
Ni ukweli Steph alikuwa analipa, amelipa school fee, alikuwa analipia hadi mtoto school fees?
Yeah, alikuwa analipa.
Na hadi nyumba?
Alikuwa analipa. Alafu unajua kuna kitu rahisi hapa. Mbona hataki mambo ya kutahiriwa? Mbona hataki?
Simple thing. Kwa nini hataki hiyo?
Kutairi ni yako. Mimi sitatairi. Siwezi. Wewe utaenda ukae na sister yangu. Huyo ndio bibi yako kutoka leo. Mimi siwezi kaa na wewe. Mimi nitairi nini? Ni wapi imeandikwa watu watairiwe? Kwanza hata wewe nitakupeleka vibaya wewe. Nitakupeleka vibaya. Juu naona uniheshimu. Mpaka unachukua sister yangu mdogo.
Nani anastahili hapa, nani anastahili kuheshimu mwingine?
See, I think kwa marriage, though mi siwezi jua vizuri sana, but I think kwa marriage heshima inafaa kuwa both sides.
Yeah.
Unaheshimu bwanako, na bwana pia anaheshimu bibi. Na believe mkiishi hivyo marriage inakuwa strong na ina last for long. Yeah.
Kwa boma kuna kichwa na kuna shingo na kuna mwili. Kichwa ni mzee. Shingo ni mama. Mwili ni watoto. Nani anastahili kuheshimu mwingine hapa sana?
So una insist venye umesema atairi, anafaa tairi na nivo, no looking back.
Yeah. Ni hivyo. Yeah. I'm not going to look back. That is the thing I have decided from my heart. Hivyo tu.
Dan.
Yes.
Hauni hizo vitu, hauni, I feel maybe hizo ni vitu strange.
Mimi ni ule culture mwenyewe. Na hapo sitoki ndugu yangu. Na nilimwambia tangu tuanze hii kitu mapema sana. Nikamwambia mimi nakaa hivi, mimi nakaa hivi, mimi tradition zangu nafuata zote. Akasema ni sawa, atanikubalia. Wakati amenikubalia sasa akakuja, akafika kamea miba. Sasa hiyo miba mimi ndio nitakalia miba? Siwezi kalia miba. Pesa si mwisho ma.
Nani alikujibu hivyo? Mimi sikusema nitatairi mimi. Sikusema, acha kuniwekelea. Mimi sikusema mambo kama hayo.
Anakuwekelea.
Ananiwekelea.
Na mami, hawezi fikiria so, juu jamaa ameinsist. Kwa sababu naona hawezi insist, hawezi jaribu hata maybe uamue sasa ufanyie kitu anataka once and for all.
Hapana. Siwezi. Siwezi. Mimi nimekuwa na msimamo. Kutoka mwanzo nilimwambia hii mambo ya kutairi ilipitwa na wakati. Na mimi siwezi tairi. Hivyo tu na tukamaliza. Sasa sijui.
So afadhali ulale kwa majirani. Afadhali ulale ufukuzwe ulale kwa majirani.
Afadhali nilale kwa majirani, afadhali niende kwetu nikae na amani kuliko kukaa na mtu anakufuruga akili kama huyu.
Wajua ndugu yangu, the fact that sana sema anataka kuwa wangu. Okay, kama anataka kuwa wangu sakatwe na hiyo story iishe. Na kuja kuwe bibi wa pili. Hivyo mimi sina shida na yeye. Yeah, unajua kitu ya kwanza kwanza aniheshimu kama bwana. Kuniheshimu kama bwana aje, vitu zote zenye naongea ananisikiza. Akinisikiza anasema hii, nitafanya hii. Benye tulikuwa tunafanya mwanzo. Kwa nini amekuja tena amebadilika? Hizi tabia za kigeni mimi sipendi.
Ngoja. Kama tunaishi, si mambo ni kuheshimiana.
Ni kweli.
Watu wawili wanaheshimiana. Wewe unaniheshimu?
Na kuheshimu kabisa.
Huwezi kuwa unaniheshimu na unakaa na sister yangu kama bibi yako.
Okay, huyo si sister yako. Sasa hiyo ni familia.
Huyo ni sister yangu mdogo. Tumelea ako katoto kutoka kakiwa kandogo. Sasa hii umemweka kama bibi yako wewe. Shame on you.
Okay. Wewe unasikia uchungu gani akiwa dada yako na ako na mimi?
We, Dan, huoni shida yote hapo?
Mimi sioni tatizo baba.
So
Kwanza mtoto mdogo mzuri, ukimwambia kitu anatii, anafanya. Kila kitu. Unaona vitu za kutengeneza kama hizi nini za kienyeji. Kuja anakusavu, anainama. Ndio huyo anatulia, anakuongelesha kwa upole.
Ametairi pia.
Na ametairi pia. Ndugu yangu hiyo nani hata heshimu hiyo? Nani hata sikia vizuri kuhusu hiyo? Hakuna kitu safi kama hiyo ndugu yangu. Na hiyo ndio mwelekeo kwangu. Kwangu ni hapo sasa.
Nataka nikuulize swali.
Uliza.
Ni kwa nini unataka nitairi?
Ndio niwe na utamu wa mapenzi ya nyumba.
Utamu gani?
Hauyajui?
Kwani unataka kumaanisha watu wenye wako huku wote wametairiwa?
Na nikwambie we, hebu nikuulize.
Wewe si watamu?
Steph, watoto dadako Dada yako sasa ametairi?
Shauri yake.
Okay. Sasa umeanza kuleta madharau hapa.
Mimi hata sitaki kujua sister yangu kama ametairi, hata kama ametairi, hata kama hajatairi. Huyo si sister yangu. Kutoka ile siku nilikuja, sitaki kujua kama ni sister yangu na sitaki kumuona mbele ya macho yangu.
Na sasa unajua sasa kama hii kutairi inafanywa ni nyang'anya bwana. Unajua sasa kwa sababu hata mimi siwezi tamani, siwezi furahia nikiona ndoa inavunjika. Na kama
Bwana mgani ananisapoti na nini huyu? Mimi ndio nilikuwa namlisha. Mimi ndio nilikuwa nanunua kila kitu kwa nyumba. Unaniambia bwana huyu ni bwana wa aina gani?
Na kwa nini umeleta hizi kesi zote? Kwa nini ameleta hizi kesi zote? Kama mimi si wa maana, kwa nini analeta shida?
Hata mimi naona
Anakuja kusumbua mpaka mahali naishi. Kwa nini anisumbue?
So unajua si ati namtetea but so unaona nini? Unaona venye mko na mtoto na si rahisi mama ache mtoto. So naona maybe ilibidi lazima akuje aone mtoto wake. Siwezi mblame hapo. Ama kuna uona na kuna shida hapo.
Mtoto anakaa vizuri, hakuna shida mimi. Mtoto anakaa vizuri hata sumbuani.
So anakaa vizuri hahitaji mamake.
Hata saa hii hataki mamake.
Mama,
Mimi nataka nimuulize swali. Tukizaa mtoto msichana, wewe utasema atairi?
Kabisa.
Bwana Dan.
Yes.
So mtoto msichana bado akizaliwa utasema tairi?
Atatairiwa.
Huyu mwanaume sijui nini inamsumbua.
Hapana, hapana.
Atatairiwa. Atatairiwa ndugu yangu.
Hapana Dan, hapana, hapana, hapana Dan.
Mbona asitairiwe? Heshima, heshima. Unaona katika hii maisha kutairiwa ina maana kuna symbols zake za kutairiwa. Unanipata?
Basi nadhani hizo simple ni kwa watoto wanaume.
Hebu angalia society venye iko. Imechafuka. Watoto hawana heshima kabisa, hawana chochote. Hata mtoto hajui kuheshimu mtu mzima, mdogo wake, hajui chochote. Na hata hajui kujilinda pia. Na afya ni ya muhimu.
Najua afya ni ya muhimu ndio, lakini mtoto msichana na mambo ya kunini, ya mambo ya hiyo FGM, bana, hapana bana. Hatuko enzi za sijui century gani bana.
Sasa mimi nimeselect. Mimi ndio nimeselect. Na hapa ni kwangu.
Mami. Mami, unasikia amesema hata maybe hatujui kama mambo itaenda, in case mambo iende vizuri, maybe mjipate pamoja, mzae na yeye msichana, itabidi ametairi tena.
Mimi kama anataka nikae na yeye, akumbali venye niko na venye alinichukua. Kwanza usinikumbushe wewe. Ulinichukua nikiwa msichana. Mbona hukusema hiyo time ni tairi?
Wakati nikuchukua ukiwa msichana, ulikuwa msichana mtulivu, alafu ukaniambia utabadilika. Aliniambia atakuja kwa section yangu, kwa box langu, na aniheshimu na atafanya kila chenye nitamwambia atakifanya. Mbona hili alifanyi? Kwa nini alifanyi?
Si amesema anafuata Biblia nini?
Okay, hiyo Biblia nani aliandika? Nani aliandika hiyo Biblia? Wewe umemwona mwenye aliandika Biblia? Kuna yoyote yule hapo?
Unaongea hivyo juu hata kanisa hujui.
Hii kanisa imeletwa na wazungu. Kuna Waafrika umeona wameleta kanisa?
Wacha nikuulize swali. Saa hii huyu Victor, mimi hata sioni hapa, sioni mzee. Huyu mtu amebadilika bwana. Amebadilika, si venye nilimwacha. Kwa hivyo inamaanisha hata saa hii tukizaa mtoto msichana atasema atairi na baadaye hata anaweza sema alale na yeye. Huyu
Unasikia sasa penye Steph hapa amekuweka.
Huyo Steph ako na mashida zake. Zenye ametoka nazo huko za wazungu ndiye ametuletea hapa sasa.
wewe ndio umeonyesha hii.
Sasa mimi sitaki wazungu kuingia kwangu. Wazungu siwataki.
But wewe unaona maybe Steph, kwa sababu Steph unajua ile hasira ako nayo unachukua dadake. Anahofia maybe unaweza enda to next time, unaweza zaa mtoto na tena uchukue hata mtoto.
Sasa nitachukua mtoto nikimpeleka wapi na watoto wote ni familia yetu. Na dadake amekaa vizuri.
Steph, nini nafanya ufikirie Bwana Dan hapa hivi anaweza maybe anaweza zaa mtoto tena kuja na alale na mtoto wake?
Nasema hivyo cause huyo mtoto tulimchukua akiwa mchana, akiwa mdogo, kasichana kadogo. Tumekaa na yeye kama mtoto wangu.
Mtoto sister yako?
Yeah, sister yangu. Tumekaa na yeye kama mtoto wangu. Kama mtoto wetu, I mean. Tukakalea. Sasa unaona saa hii amekuwa bibi yake.
Hebu niambie hiyo ni aibu gani?